Nataka leo hii wajiseme kwa nafasi zao. Nasubiria tu.
Njoo Ngendikumana
Sogea. Ndugu yetu huyu ni kijana wa Kiislamu kutoka Rwanda, yupo hapa Shinyanga kwa ajili ya mambo ya harakati za dini, na katika jambo hili tunalolifanya, baada ya kusikia tuna harakati hizi zinazungumza siku ya Ijumaa pale msikitini, lilimgusa.
kutoka Rwanda.
Nawaambia Waislamu tuchangie, tuwekeze. Namuona kijana anakuja, kwanza alifikiria labda anakuja kutafuta chenji, lakini naona anahesabu tu, anahesabu tu, anahesabu mpaka 90,000. Jana akatoa
Allahu
na akapenda aje basi awasalimie, lakini tutateta naye katika baadhi ya mambo fulani, maana hili jambo ni muhimu sana. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamad Rashid Bachu, naishi Rwanda. Nilikuja Shinyanga kwa harakati za kujenga misikiti. Tunajenga msikiti Mwagala na inshallah tutaendelea tunajenga misikiti Tanzania. Nasimamia kampuni ya Turquoise na bosi wetu jina yake Ismail. Sisi kazi zetu ni kujenga misikiti, kutoa zaka na kujenga mavisima. Na inshallah tutashirikiana kwa kila uwezo wote, unapotokea tunasaidizana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Raha sio raha. Sasa shekhe, na pia kaona na kazi yake amesema, mmesikia bila shaka, hatumwambii lakini najua kaona, amesikia inshallah. Shekhe, msikiti usimeona man mpaka kule inshallah shekhe. Maana kuna watu wengine hapa, naomba watu wengine hapa ni muhimu kijamii waweze kujitambulisha, tuwajue kwa nafasi zao. Kama yupo mtu yoyote mwenye namna yoyote katika mipango fulani fulani huko, asimame hapa atuambie tu bana, mimi naitwa fulani, lakini hapa mjini na jambo fulani, sawa, kwa lengo la kuweza kufahamiana na kurahisisha baadhi ya mambo fulani fulani hivi. Naam, yupo mtu hapa? Hebu nionyeshe bana watu fulani fulani hapa hapo unafahamu. Hamna. Hamna tena. Bwana mdogo amerudi, atupe.
Eh, amesharudi. Eh.